Nisamehe. Nisamehe jamani.
Nilikupa onyo, wala hujasikia wala hujataka kuelewa.
Lakini mimi si ndo niliochaguliwa kusuluhisha hili jambo jamani. Sasa mbona mnanipitisha tena kwenye magumu namna hii?
Unataka jambo gani nikufanyie gumu ili uhisi onyo langu lina maana? Au unahisi una mdomo peke yako? Sasa ole wako unyanyue mdomo na kutoa siri za usiku wa tatu, litakukuta gumu. Narudia tena, litakukuta gumu. Na usijaribu kunyanyua mdomo kumwambia mtu yoyote kuhusu siri zangu.
Sawa.
Nitakufanya vibaya.
Je, utasimulia au utasahau? Je, utasimulia au utasahau? Siri ya usiku wa tatu ni ya mioyo, si ya maneno. Siri ya usiku wa tatu.
Kaka, vipi ulivyoenda kwa yule mzee, amekwambiaje?
Majanga mdogo wangu. Yule mzee anaonekana anajua siri nzito, lakini cha ajabu hataki kumwambia mtu yeyote yule.
Mbona sasa naona moto hiyo ishakuwa kazi hiyo moto kabisa. Tena sio mdogo kaka. Kwa hiyo inakuwaje?
Mimi ninachoona hatupaswi huu mzigo kuuacha. Ishakuwa letu, lazima tupambane mpaka tujue siri inamhusu nani, na tujue njia ya kuitatua.
Kweli kaka, hatuna budi. Inabidi na mimi nikae na nyie wote tuungane kwa pamoja. Tujue inaishia wapi.
Kuna jambo nilikuwa naliwaza. Kuna mzee anaitwa Mzee Salisa, anaweza akawa mwafaka katika jambo letu. Ni mtu wa kitambo kidogo, lazima atakuwa anajua siri, na yule ni mtu wa karibu na mimi. Ngoja nimpambanie nikamuulize, kwa sababu ndugu yangu, siri silali kwa amani. Mzigo ushakuwa mkubwa, kijana mdogo, bonge la zigo hivi.
Yote sawa kaka, ili tujue tunamaliza vipi hili jambo. Ila huyo mzee unamzungumzia yeye, nishawahi kukutana naye nikamuuliza swali, anajibu kwa masiala masiala, akawa ananipindisha pindisha, sikumuelewa kabisa.
Hebu ngoja nikajaribu.
Ehe. Kilichokuleta hapa nini?
Shikamoo baba.
We. Matatizo peke yake ndio inaweza kunisalimia mimi, ndio maana na nidhamu na matatizo. Niambie wewe kilichokuleta hapa ni nini?
Sasa mbona umekuwa hivyo baba?
Kilichokuleta hapa ni nini?
Nataka kujua siri.
Kwa hiyo mmeona mimi mfagio kila mmoja anaweza kaushika na kautumia jinsi anavyotaka, halafu akauweka sehemu yoyote, ni kwenye jua, kwenye kimvuli, ni wakiwe na jua, sijui ninyeshewe. Ndio mmeona mimi sasa nimekuwa mfagio. Kaka yako kaja ameona hajalizika majibu ambayo nimemjibu, Na wewe tena umekuja, bila shaka mnatumana tumana. Sasa sikiliza, magumu nilionayo naomba yabakie haya haya. E mama, geuka pia. Yaani njia uliyokuja bila shaka ni hii. Geuka pia. Halafu
Nashindwa kuelewa leo.
Hivi wewe unachoshindwa kunielewa nini? Nyinyi watoto matatizo mnayonipitisha mimi jamani, mngeyajua. Hebu sitaki niropoke. Mama, naomba ugeuke, wewe nenda. Kwa wakati huu si rafiki kabisa, sitaki kujua kitu chochote wala kukwambia kitu chochote. Tena fanya haraka.
Okay. Kwa heri.
Hivi hivi vimeniona mimi sijui vipi. Vinatumana tu. Leo kaja Fatuma, leo kaja sijui nani. Baba bye.
Giza linapofunika angani, nani atajua?
Asante sana kwa sababu wewe umekuwa unanisaidia sana.
Hapa ndugu yangu, kwa tumekutana hapa. Mwambie maana mzigo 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 kabisa mpaka nachanganyikiwa.
Mzigo gani tena huo?
Tulia taratibu. Na sijui kama mwaka naumaliza. Ukija kuniona nimejitia kitanzi ndugu yangu usishangae.
Kwa nini kaka?
Mpaka nyumbani ujue kuna matatizo.
Matatizo gani haya?
Muona unavyokuja matatizo gani haya? Sasa wewe unakumbuka ile siku?
Kila kazi nitakayokutuma ukaifanye huko, hata kama mbali, unaifanya vizuri sana. Wewe unafanya sana, sio kufanya tu, unafanya ulivyofundishwa kufanya. Napenda vijana wanaofanya kama wewe.
Mboga mboga.
Nini sasa?
Unakumbuka ile siku? Sasa wewe niambia kule afu mimi nakumalizia.
Sikiliza sasa. Anza kuniambia afu mimi nakwambia.
Sikiliza, nitakwambia ile. Sema wewe kule, wewe si ndio ulianza ile tukio? Ni hadithi kilichotokea. Mimi nakuja namaliza chap.
Tulia, ngoja nikwambie, tuache ya nyuma. Wewe anza kuniambia. Afu na mimi nakwambia tu, sijali.
Mjinga. Unapenda kweli kufuatilia kwenye mambo ya familia yetu. Nikwambie ile ukamwaga, wewe si umetaka uwe kimya, hutaki, kuna watu wako kaa hapo hapo.
Niambie basi. Umesikia sasa?
Nakuja. Mjinga. Na ndo nahisi wewe hata huko kwenye familia yetu nayo ndo unahusika wewe. Mambo mambo kupeleka umbea huko.
Sikia sasa lile pale jambo. Lile jambo siri sana.
Uli sana.
Huyu jamaa.
Sasa basi, hapa leo lazima nikuongezee nguvu ili uende ukafanye zaidi. Ngoja nikuingizie nguvu. Sawa, mzimu wangu, na kuingizia nguvu. Hizi nguvu zimetoka enzi hizo za falme na falme, karne na karne, zama na zama, tulikuwa tunaingiziana nguvu. Sasa basi, nguvu hizi nitakuingizia kwa sababu nataka uendelee kufanya majukumu yangu kama ninavyotaka ufanye.
Sasa nitalalaje wakati nipo macho? Naona kabisa hivi. Sasa nitalala huku naongea na mtu kaka?
Kama unachokisema ndicho, basi inamaanisha pengine hii siri ambayo tunapambana nayo ndio nakuta mambo yanakuwa mengi mengi.
Sawa bwana. Ila yani amekuwa mkaki sana. Amenikazia, yani alikuwa serious mpaka niliogopa. Na nahisi lazima pale nilipotoka lazima rafiki yangu ahisi kitu.
Kwani baada ya kukukuta pale alikwambia nini, au baadaye kama alikufuata tena?
Hajaja tena. Ila alipokuja pale alikuwa serious akaniambia, ole wako useme. Na mimi nilipotoka pale lazima yani angeshtuka rafiki yangu. Kwa sababu nilikuwa nakimbia.
Kwa amekwambia usimwambie mtu?
Ndio.
Alo. Wewe nimekwambia nini kuhusu kutoka nje? Unataka kunidhalilisha, si ndio? Lengo lako nini hasa? Nilija kupiga marufuku kutoka nje. Kwa nini hutaki kusikia?
Naona hutaki kunielewa. Nilikwambia nini? Na umefanya nini? Unataka kujua upande wangu wa pili?
Au unataka mpaka kwape aliongee ndio uelewe? Au niongelee kiungo gani? Au pengine wewe unatumia kiungo gani kusikilizia unachokikalia? Sipendi mimi. Nikisema usitoke nje, usitoke. Unataka kunidhalilisha sasa. Unataka kunitia aibu. Unataka kijiji kizima hiki wajue kama mimi nina misukule ndani kwangu, mimi mchawi. Wewe nitakufanya kama ule msukule niloweka pale kwenye kona.
Sasa sikia, ili ni onyo la mwisho. Nikija hapa nishabadilika rangi. Sitaki urudie tena. Ole wako useme tena, ufunge mdomo wako.
Yule alikuwa bibi yake Boika. Boika alinichokonoa kama unavyonichokonoa wewe. Alivyonichokonoa na mimi nikapata utamu, nikamchukua bibi yake yule anayekula mavi ya kuku kila siku, bibi yake Boika. Yule alikuwa na jicho kama kikombe cha kahawa, alikuwa na mashavu maskini ya Mungu kama kiroba cha unga. Mashavu hayo kala mavi ya kuku, kabaki kama sigara kali. Sitaki utoke nje. Haya, ndani! Nimesema ndani! Mbevu kabisa huyu. Unitia aibu tu kuoga eh? Unitia aibu tu kuoga eh? Ungekuwa na akili ungeoga utoe nani upalanta mpaka kwenye makalio.
Giza linapofunika